Ebana, naam, basi karibu tena katika muda wa recap. Katika recap yetu ya siku ya leo tunaenda kuangazia mmoja kati ya binti ambaye binti huyu alikuwa anaitwa Jennifer. Jennifer ni mmoja kati ya binti alikuwa anaishi na baba yake wa kambo. Baba yake ambaye aliweza kumzaa aliweza kutoweka kabisa, maana baba yake mzazi alikuwa ni half breed. Inamaanisha kwamba alikuwa ni nusu binadamu na nusu Elvis. Katika maisha alikuwa anaishi na baba yake wa kambo, hali ilikuwepo si ya kawaida. Alikuwa anateseka sana. Binti huyu mdogo alikuwa anateswa. Aliweza kukatazwa na baba yake wa kambo kula nao chakula katika meza moja. Binti huyu mdogo, sababu zote za maisha yake kuwa magumu ni kulingana na kwamba muonekano wake, kidevu chake pamoja na mabega yake ilikuwa kama vile yameweza kuwa na disability, yani kuwa na changamoto kidogo. Siku moja, kipindi ambacho kijana mmoja mdogo alikuwa anajaribu kumchumbia mwanamke mmoja, kipindi ambacho alivyokuwa na kiss huwa alikuwa amepewa mwanamke huyu, binti huyu mdogo anaitwa Jennifer alikuwa ameweza kuliokota. Sasa wakawa wanahisi labda maneno yote yaliyokuwa anaongea pembezoni mwa nyumba hiyo, Jennifer anawezekana kuwa alikuwa ameweza kuwasikiliza kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo kijana huyu mdogo aliweza kuungana yeye pamoja na mpenzi wake kwa kuanza kumpiga Jennifer vikali. Walimtembezea kichapo cha muda mrefu na mwisho wa siku Jennifer aliweza kuzimia. Kipindi ambacho Jennifer alipokuja kuzinduka, alijikuta chini ya underground. Huku chini ya underground alikutana na kijana mmoja aliyekuwa anajaribu kukariri moja kati ya kitabu ambacho kitabu hicho kilikuwa ni kitabu cha kichawi. Kijana huyu mdogo aliweza kuongea naye kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku alimuuliza kama huyu mwanamke ni bikira. Jennifer aliweza kumlamba kibao na mwisho wa siku waliendelea kuongea maneno mengi, na alijaribu kudhihirisha kwamba inawezekana mwanamke huyu ameweza kufungua poto kwa bahati mbaya. Mwanaume huyu alijaribu basi kumjali mwanamke huyu ambaye ni Jennifer na kumtajia jina lake anaitwa Astrid. Astrid alifungua poto na mwisho wa siku akaweza kumruhusu Jennifer arudi huko alipoweza kutoka. Jennifer kipindi ambacho anajaribu kuelekea katika eneo hilo, basi mwanaume huyu alijaribu kumwambia kwamba anapaswa aweze kujiandaa kwa sababu kuna msako mkali ya watu ambao ni wachawi wenye uwezo wa kufungua poto. Kwa hivi sasa na siku zijazo inawezekana kwamba akaja basi kutembelewa. Siku hazikuweza kupita, mwanamke mmoja mchawi alikuja katika nyumba yao. Huyu mwanamke alikuwa amevaa mavazi kama vile ya rangi nyekundu. Baba yake mzazi aliulizwa kuhusiana na nguruwe, lakini pia aliulizwa kuhusiana na binti huyu mdogo. Nguruwe zilikuwa zinauzwa senti 10, ila kwa thamani ya nguruwe kulinganisha na thamani ambayo aliuzwa binti huyu anaitwa Jennifer zilikuwa haziwezi kulingana. Binti huyu aliuzwa kwa thamani ya senti 4 tu, kisha akapelekwa katika moja kati ya chumba. Jennifer alikuwa anapiga makelele sana. Kisha nyakati hizi aliona kioo kimoja. Alikuwa anaichukia sana sura yake. Alipasua kioo kile na kisha akajikata mshipa uliokuwepo katika mkono wake kwa kutumia vioo hivyo. Nyakati za asubuhi palipoweza kukucha, alijikuta yupo katika chumba. Alikuwa anahisi tayari kama vile ameshaweza kufa. Kumbe nyakati za usiku wa jana aliweza kuokolewa. Kisha aliweza kuambiwa kwamba anapaswa aweze kujiandaa kwa ajili ya kwenda kuanza mafunzo katika chuo hichi. Hichi ni chuo ambacho unapaswa uweze kujifunza namna ya kuwa mchawi, yaani uweze kutumia nguvu iliyokuwepo ndani yako. Jennifer uwezo wake ulikuwa bado umeweza kujificha kulingana na kwamba alikuwepo anajidharau. Wengine wengi waliokuwepo katika eneo hili uchawi ulikuwepo waziwazi, ila mwalimu huyu alikuwa anajaribu kuambia kwamba unapaswa uweze kubalance. Mwanafunzi mmoja kwa mbwembwe na juhudi zake ambazo alikuwa anajiamini, ghafla alianza kutumia uchawi wake na mwisho wa siku mkono wake uliweza kupata madhara. Basi mwalimu huyo wa kike aliweza kuambia kwamba uchawi unaweza kuinua jiwe kwa kuliambia tu. Jennifer hakuweza kufanikisha kuweza kuinua jiwe lile. Wenzake wengi waliweza kuinua, ila yeye alijaribu mpaka mara 5 lakini bado. Mwanamke huyu aliingia tena katika mafunzo mengine. Bado Jennifer alikuwepo hana uwezo wa kuweza kujifunza kwa sababu bado alikuwepo hawezi kujiamini, alikuwa anajichukia. Disability yake aliyokuwepo nayo ilikuwa ni moja kati ya chanzo kikuu. Alimkumbuka kijana huyu anaitwa Astrid, akaenda kumfuata na mwisho wa siku wakaenda kuongelea angalau haya mambo yanaweza kumkuta. Astrid aliplay part yake kama gentleman, alijaribu kumpa hope, akimpa imani kwamba ipo siku ataweza kufanikisha jambo hili. Siku moja katikati ya bahari walifika katika mnara mmoja ambao mnara huu Ulikuwepo unakusanya kama vile radi, mnara uliokuwa unakusanya radi. Sasa wakaambiwa kila mmoja wao ana chupa yake, na chupa hiyo anapaswa aweze kuingiza radi ndani ya chupa hiyo. Wa kwanza alipoenda kujaribu aliweza kufa pale pale. Wa pili alifanikiwa kwa kutumia uchawi na aliweza kuicontain ile radi ndani yake. Jennifer yeye alipoenda kujaribu, radi iliweza kumpiga katika mwili na mwisho wa siku ikamtupa mbali. Jennifer kwa hasira kwamba wenzake bado wanazidi kufanikiwa, aliweza kuipiga ile radi kwa kutumia radi iliyoingia ndani ya mwili wake. Jennifer uwezo huu bado ulikuwa unazidi kumpa huyu madam kigugumizi. Je, anawezaje wakati bado anaonekana kama vile ni dhaifu? Astrid ni mmoja kati ya mtu aliyekuwa anampa moyo mara kwa mara. Kila jaribio la kujifunza alilokuwa anajaribu kuweza kujifunza, basi Astrid alikuwa anajaribu kumpa moyo. Astrid akamwambia kwamba siku moja ataenda kuwa mmoja kati ya msaidizi mkubwa katika ufalme fulani. Mwanamke huyu kwa upendo ambao Astrid alikuwa anajaribu kumuonyesha, alizidi kumwamini. Ebana, walirusha mpaka roho. Alikipasua, alipasua kichupa. Mwisho wa siku mwanamke huyu alizidi kumpenda siku hadi siku. Astrid akamwahidi kwamba siku moja watakuwa pamoja, na alikuwa anatamani siku moja wafanye kazi yeye pamoja na Astrid. Jennifer nyakati za usiku alikuja kushuhudia kwamba mwanamke huyu ambaye ni mistress katika chuo hichi aliwageuza wanafunzi wenzake watatu kuwa nyoka, ambao wanafunzi hao yeye mwanamke huyu anaitwa Jennifer aliambiwa kama unataka kuwa mmoja kati ya sorcerer, wachawi wakubwa, unapaswa uweze kuwatumbukiza wenzako katika maji hayo. Inasemekana kwamba katika maji haya wanapotumbukizwa nyoka hao wanatengeneza umeme ambao umeme huu unaweza kuwafanikisha katika chuo hichi kuweza kuendesha mambo yao. Hapo kulikuwa kuna nyoka wengine wengi katika maji haya. Kwake Jennifer ilikuwa ni kizaazaa. Jennifer alikutana na mchawi mmoja ambaye mchawi huyu ana uwezo wa kufanya operation na kubadilisha muonekano wa mtu. Jennifer alionyeshwa sampuli mbalimbali. Mistress alimkuta Jennifer namna ambavyo walikuwa wanaongea na mchawi huyu ambaye alikuwa katika jengo hili. Pia siku iliyofuata nyakati za usiku kulikuwa kuna mazungumzo ambayo mazungumzo hayo kulikuwa kuna mwalimu mkuu wa chuo hichi aliyekuwa anajaribu kuangalia mmoja kati ya masosari wachawi ambao walikuwa wanatengenezwa katika chuo hichi, kila mmoja aende katika sehemu yake. Jennifer yeye aliweza kupangiwa katika sehemu ambayo ni kusini mwa nchi hii, na huku kulikuwa kuna kiongozi fulani, ila Astrid yeye alipangiwa katika sehemu hii ambayo katika chuo hichi. Basi mwanamke huyu kulingana na kwamba aligundua kwamba Astrid ndiyo aliweza kutoa taarifa zile, kwa hiyo ilibidi sasa aanze kwenda kumlaumu na hasira iliweza kumpanda vikali. Astrid aliweza kuvaa mambo yote yale kwa sababu aligundua kwamba yeye ndiye aliweza kutoa suggest katika kikao ambacho kilikuwa kinamhusu mwanamke huyu pamoja na wanafunzi wenzake wengi. Astrid kulingana kwamba alikuwa anampenda mwanamke huyu, ila alimuomba msamaha, lakini Jennifer alikasirika na akahisi labda Astrid anamchukia kulingana na uwezo wake ambao alikuwa nao, na yeye ni mwanamke ambaye hana muonekano mzuri, yani kidevu chake kimoja kimeshuka chini, kingine kimepanda juu, pia hata mabega aliyoko nayo yalikuwepo hayako katika balance. Alipofika kwa mchawi huyu katika jengo hili, mchawi huyu alimwambia kwamba gharama yake ya wewe kubadilisha muonekano wako ni kubwa sana, unapaswa uweze kutolewa kizazi na kizazi chako hautaweza kukirudisha kamwe. Ili wewe uwe mzuri, kizazi chako kinapaswa kiweze kutumika katika muonekano wako wewe. Alifanikiwa kufanya hivyo. Mwisho wa siku, katika moja kati ya hafla fupi ilikuwa inafanyika katika jengo hili, mrembo wa kisasa aliweza kuingia. Kila mtu alikuwa anamshangaa Jennifer. Jennifer aliweza kuvutiwa katika hali ambayo watu wengi, mfalme mmoja aliweza kumuita na mwisho wa siku akamchagua yeye kwamba kuanzia hivi sasa wewe ndio utakuwa mmoja kati ya mtu utakaoenda kunisaidia katika ufalme wangu. Kwa hiyo kule kusini Jennifer hakuweza kabisa kwenda tena. Siku moja ya kazi alipokuwepo kazini akiwa na mwanamke wa kwake mfalme, basi nyakati hizi walikuwa wanajaribu kupiga story. Msafara huu mwanamke huyu wa mfalme, yani malkia, alikuwa anajaribu kumwambia mfalme apendi mimi ninavyozaa watoto wa kike, na mfalme anatamani siku moja niweze kumzalia mtoto wa kiume. Huyu sasa ni mtoto wa 4 kama sio wa 5. Jennifer alikuwa anawaza yeye mwenyewe hana kizazi, lakini pia anasema kwamba mfalme kwa hivi sasa matamanio yake sio matamanio ya kawaida. Mara ghafla aliweza kuingiza upanga mtu mmoja akiwepo nje ya kigari hichi. Ghafla walinzi wote waliokuwepo nao waliweza kuuawa. Jennifer anavotoa mguu wake nje anakuta hali si shwari. Aliyebaki ni mlinzi mmoja tu. Ghafla anamuona assassin, mtu aliyetumwa kwa ajili ya mauaji.
Waliweza kukimbizwa na nge mmoja. Ghafla Jennifer akaweza kufungua poto na kisha akaweza kuzama huko ndani wote. Kisha akaweza kutokezea katika sehemu ambayo ni sehemu ya desert. Jennifer aliweza kumwambia kwamba waziwazi mfalme ndiye anayetaka kukuua wewe. Huu mpango ni mpango wa mfalme kwa sababu anataka kureplace, yani anataka kumpa nafasi mwanamke mwingine ili siku moja aweze kupata mtoto wa kiume. Yule muuaji bado katika eneo hili la desert nako aliweza kufika, akamuua yule mlinzi. Kisha Jennifer akaanza kumkagua mwanamke huyu na kuja kugundua kwamba inawezekana kuna kitu ambacho mfalme alikuwa ameweza kumwekea, ndio maana wanaweza kuwa track. Jennifer akafungua poto nyingine, wakaingia katika eneo lingine, wawili wakiwepo na binti mdogo ambaye ni mtoto. Basi wakaweza kuvua nguo zote. Jennifer akaona sasa huu ni upumbavu, akaweza kumwacha yule malkia pale ili aweze kufuatwa na yule assassin. Huku alipokuwa amekwenda hapo kuweza kujulikana, ila huyu assassin alipoweza kufika aliweza kuruhusiwa na malkia huyu aweze kumuua binti huyu mdogo ili aweze kumwacha yeye akiwa hai. Assassin huyu, yani muuaji, aliweza kumkata shingo na huku Jennifer maumivu aliweza kuyapata. Ghafla aliweza kukumbuka kwamba yule mtoto mdogo atakuwa katika hali mbaya. Alikuwa amerudi tena kuja kumuokoa mtoto yule mdogo, ila yule muuaji alivyorusha kisu chake, yule mtoto pia alikuwa tayari ameshaweza kuweza kuuawa. Kisu kiliweza kujitokeza kuanzia mgongoni mpaka katika eneo la kifua. Mtoto yule wa watu akaweza kufariki. Jennifer maumivu makali aliweza kuyapata, na mwisho wa siku akakumbuka kwamba maumivu ambayo aliweza kupata Astrid ni maumivu makali sana, na alikuwa anampenda kuanzia hapo siku za mwanzo. Basi tunaletwa kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Gerard. Gerard ni mmoja kati ya mtu ambaye kwa hivi sasa ni mpambanaji mkubwa sana na ni witch hunter ambaye uchawi wake umekuwa ukimsaidia kuweza kufanikisha mambo fulani fulani. Viumbe ambao ni wa kutisha wanaoweza kufanya mambo mabaya katika jamii. Yeye Gerard pamoja na mawitch hunter wengine huwa wanatumika kwa ajili ya kuweza kuondoa uhai wao. Kwa kifupi, Gerard yeye hana kingdom, yani hana ufalme wa aina yote. Kwa kifupi, yeye anatumikia ufalme wa aina yote kwa lengo la kuweza kuondoa uhai wa kiumbe yoyote yule ambaye ni demon, kwa lengo tu la kutafuta amani. Malipo yao yanakuwa ni mazuri sana. Kwa hiyo katika siku ya leo katika baa hii waliweza kugombana katika eneo la baa, na mwisho wa siku wakapanga kwamba watoki nje kwa ajili ya kwenda kuzichapa. Huko nje mwamba alikuwepo hana mbambamba. Kila mkono alikuwa anajaribu kuweza kutupa alikuwa anasababisha ajali kubwa sana na vifo vya watu kadhaa. Wote walikuwa wanapigana naye katika eneo lile waliweza kumrushia mawe na wengine wakaanza kuonekana kama vile wamekasirishwa. Wanakijiji wakaanza kumfukuza. Basi ilibidi sasa aweze kwenda katika baa nyingine. Huku katika baa hii mpya aliweza kwenda kufika na mwisho wa siku akaagiza vinywaji, ila kuna mpiga violin mmoja alikuwa anapiga violin katika eneo hili. Kipindi ambacho alivyokuwa anapiga violin ile, watu baadhi walianza kabisa kumuonekana kama vile wamechukizwa na mtu huyu. Ghafla huyu kijana aliweza kumfuata huyu Gerard alikuwa pembezoni mwa baa hiyo. Mwisho wa siku akaanza kupiga yowe nyingi, kelele za hapa na pale, midomo ambayo Gerard akachukulia kama hizi ni kelele za fisi tu. Mwisho wa siku akaamua basi kuweza kuondoka. Muda alivyokuwa anaondoka, kijana mmoja anaitwa Yasri, huyu naye ni mpiga violin, anaweza kumwambia kwamba kuna gawio kubwa sana la kifedha, unapaswa kuweza basi kwenda kutafuta viumbe ambao viumbe hao wanatumika kwa ajili ya kuweza kuiba mazao katika mashamba. Basi Yasri aliweza kujikuta akiwepo katika hali ambayo si nzuri, kwa sababu aliweza kuongozana na Gerard katika pambano hili. Walipofika huko msituni, akutana na kiumbe ambaye ni Elvis. Alimpiga na mwisho wa siku, kipindi ambacho nataka kumuua, aliweza kujitokeza Elvis mwingine akaweza kuwafunga. Kiumbe huyu ambaye ni kiongozi wao hawa Elvis anasema kwamba wanadamu ndio ambao waliweza kusababisha maafa yote hao. Anadai kwamba wanadamu waliweza kusababisha kuweza kuwatoa katika eneo ambalo walikuwepo wanaishi kwa amani pamoja na upendo. Na mwisho wa siku, baada ya balaa hii ambayo wanadamu wameweza kuileta, kwa hivi sasa wanaishi katika hali ambayo si nzuri. Kwa kifupi, kwa sasa hivi wanaishi kwa wizi tu. Basi kwake Gerard aliweza kuahidi na kuweza kuambia kwamba mnapaswa mweze kuacha kuiba, mkatafute sehemu nyingine muweze kwenda kuishi. Basi huyu kiungo, yani kama vile kiongozi wa Elvis, aliweza kuwaruhusu na mwisho wa siku akaweza kuwapatia angalau kifaa kingine ambacho kimetengenezwa na mifupa, yani violin mpya. Mwamba aliweza kupata pesa ile, akaenda kutafuta mwanamke mmoja malaya, na mwisho wa siku malaya huyo aliweza basi kumtumia kwa usiku mzima. Yani kwa kifupi walirusha roho.
Gerard alikuwa si mnyonge, protini tu kuzitoa mwilini alikuwa anazishughulisha vibaya sana. Aliweza kupewa moja kati ya story kwamba kuna witch hunter mmoja aliweza kupewa goldi 3000 na witch hunter huyu aliweza kukimbia na goldi hizo baada ya kushindwa kuweza kumuua mmoja kati ya demon aliyekuwa anajaribu kuweza kusababisha maafa katika mji huu. Gerard aliweza kuambiwa na mwanamke huyu kwamba hii inaweza ikawa fursa nzuri sana kwako, unapaswa uweze kwenda kuchangamkia fursa hii na kuweza kumuua demoni huyo. Kulingana na kwamba Gerard mzee wa faida, basi sasa aliamua sasa kwenda kwa wachimbaji hao wa migodi ambao wao ndio waliomlipa yule witch hunter kwa mara ya kwanza. Wachimbaji wa migodi walipoweza kumuona walikuwa na uoga sana, ila mwamba alijaribu kuweza kuambia kwamba kazi yenu nimesikia kuna mtu mmoja mliweza kumlipa na mwisho wa siku hajaweza kuitekeleza, basi ninawaahidi kwamba tena kutekeleza kazi hiyo. Basi akaweza kulipwa goldi zile 3000. Kisha akaweza kukutana na mwanamke mmoja kipindi ambacho alivyokuwa anajaribu kutoka katika eneo lile. Mwanamke huyo anaitwa Triz, pia na yeye ni witch hunter. Witch hunter huyo akamwambia kwamba nitakulipa pesa ya ziada mara mbili ya goldi ambazo umeweza kulipwa. Kwa hivi sasa nataka nikwambie ukweli kwamba miaka kadhaa iliweza kupita, kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yameweza kutokea. Miaka 6 iliweza kupita, watu wengi walivyokuwa wanazidi kupotea katika ufalme huu. Hapo ndipo ambako watu wengi walianza kuhisi kabisa mfalme inawezekana kwamba anahusika na jambo hili. Mfalme alikuwa kila anapojaribu kuweza kuambiwa kwamba kuna watu wanapotea, yeye alikuwepo anaweza kupuuza. Sasa mwamba ambaye ni Gerard alivyokuwa anazidi kuambiwa na mwanamke huyo, alikuwa anazidi kuchanganyikiwa. Akaonyeshwa miili ya watu mbalimbali waliokuwa wameweza kufa, na mwisho wa siku akaona kidani cha witch hunter ambaye inasemekana kwamba aliweza kukimbia na gold hizo. Kumbe huyu witch hunter hakuweza kukimbia, bali aliweza kuuawa. Sasa hapa ndipo tunapata majibu kwamba mwamba huyu alikuwa anasemekana kwamba ameweza kukimbia, kumbe aliweza kuuawa. Alipojaribu kutambua nini ambacho kimeweza kupatikana katika mwili wake, alikuja kugundua kwamba moyo pamoja na maini yameweza kabisa kutoweka. Hapo ndipo alipokuja kugundua kwamba kuna kiumbe ambaye huwaga anapenda sana kutoa moyo pamoja na maini, na huyu lazima awe ameweza kulaaniwa ndio aweze kufanya vitu vya namna hiyo. Akasema kabisa inawezekana ni kiumbe ambaye ana asili ya ndege ndani yake, lakini pia ni kiumbe ambaye naye pia anapenda kunywa damu. Walipoenda katika eneo la kifalme, wakajaribu kumwambia mfalme nini ambacho alichokuwa anajaribu kuwaza. Mfalme bado alizidi kukataa kuwasikiliza, na mwisho wa siku ikaonekana kabisa kwamba mfalme kuna siri ambayo alikuwa anaijua. Gerard pamoja na Triza waliweza kuongea maneno mengi sana mpaka mwisho wa siku wakajikuta wameweza kuropoka, hususan katika swala zima linalomhusu dada yake mfalme ambaye anaitwa Yada. Basi mfalme alipoweza kusikia kauli hiyo, aliweza kuamuru walinzi waweze kuwafukuza nje, tena bila hata kupoteza muda. Mwamba aliweza kutoka nje, na mwisho wa siku, kwa sababu alikuwa ameshahisi kuna jambo ambalo si zuri katika ufalme huu, basi alitumia muda wake mwingi kutafuta njia ya kuweza kuingia katika ufalme huu. Waliingia mpaka ndani. Ufalme ulikuwa mchafu sana, bila hata kuweza kuamini kwamba ufalme unaweza kuwa mchafu kiasi hichi. Wakakuta moja kati ya barua ambayo mfalme kumbe alikuwepo na mahusiano pamoja na dada yake ambaye wakuzaliwa, na dada yake baada ya mwanamke wake ambaye malkia kuweza kutambua jambo lile, inasemekana kwamba malkia alihusika katika kifo hicho. Wakamfuata mmoja kati ya sosari, inamaanisha kwamba mchawi alikuwa analinda ufalme huu. Sosari huyu aliweza kusema ukweli, na mwisho wa siku alipoweza kumbana kwa muda mwingi, akasema kwamba yeye ni mmoja kati ya mtu ambaye alihusika katika swala zima la kuweza kusababisha kifo cha kwake malkia, na mwisho wa siku hata pia Yada aliweza kuwa anampenda sana, yaani yeye alikuwa anampenda Yada kimapenzi, ila mfalme akawa ameweza kumuingilia. Alipomrushia Yada kimbola, mwisho wa siku Yada akaweza kile kimbola kikampiga yeye pamoja na mtoto wake. Kwa mtoto wake Yada ndio anahusika katika swala zima la mauaji yanayoendelea katika mji huu. Basi namna ya kumuua kiumbe huyu ikaweza kugundulika ni kwamba wanapaswa kuweza kuzuia kiumbe huyu asiingie katika kaburi lake. Basi wakapanga mpango ambao mpango huu ulikuwa ni mpango wa siri. Wakafika katika eneo ambalo kuna kaburi lake, ndipo walipoweza kumfunga yule sorcerer, mchawi wa ufalme huu, na kuweza kumtega katika eneo lile. Huku kiumbe huyu akiwa anajaribu kuendelea kutoka katika eneo lile, alitoka nje akiwepo anajaribu kuivuta harufu kwa kina, kisha mwisho wa siku kukutana na huyu sorcerer anayeitwa Gerard. Gerard alimpiga chain, lakini chain hili ilikuwa haina nguvu kiasi hicho. Huyu kiumbe alikuwa si kiumbe wa kawaida. Akaikata, kisha Kizaazaa ndipo kilipoweza kuanza. Vita ikaanza pale pale. Piga ni kupige, vuta ni kuvutie, chomeka ni kuchomeke. Mwisho wa siku wakataka mpaka kuweza kuuana. Mwamba alipambana na kiumbe huyu kwa muda mrefu kinoma noma. Kiumbe aliweza kupigana mpaka nyakati ambazo ni saa 12 asubuhi. Jua ndo lilianza kuchomoza chomoza. Alipoliona jua akawa anajaribu kuweza kulikimbilia katika eneo la kaburi lake. Hapo hapo mwamba Gerard akaweza kuzuia lile kaburi na mwisho wa siku akalifunga kabisa. Kisha mwili wa binti ukaweza kujitokeza. Hapo hapo kumbe mtoto wa kwake Yada aliweza kuwa ndiye aliyekuwa cast. Hapo hapo kipindi ambacho mwamba huyo anaenda kumwangalia aliweza kung'atwa na binti huyu, na kisha binti yule anaweza kusababisha mwamba aweze kupata majeraha. Majeraha haya yasababisha Tris aweze kumchukua na kwenda kumhifadhi katika familia yake. Tris aliweza kuongea naye kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku akamwambia kwamba mfalme ameomba kwamba hizi taarifa hazipaswi kuweza kuvuja. Kwa hiyo mfalme ibidi sasa aweze kumlipa tena huyu mwamba pesa nyingine nyingi. Alitumia vipande vya goldi ili kuweza kumtuliza moyo wa mwamba huyu. Moyo wake ulikuwa na amani kwa wakati huu baada ya kuweza kugundua kwamba zile goldi zilikuwa ni goldi sahihi. Lakini baada ya muda mfupi, kijana anaitwa Yasri alikuwa katika hali mbaya kipindi ambacho mwamba huyu alikuwa yupo katika hali nzuri. Katika ufalme wa Sintra, huku kulikuwa kumetokea machafuko makubwa sana baada ya mfalme kuweza kupata magonjwa na mwisho wa siku kuweza kufa. Malkia ambaye anaitwa Kalantha aliweza kukamata ufalme huo na mwisho wa siku yeye akaungana na ufalme unaoitwa Skelas. Ufalme huo waliweza kuungana kwa ajili ya kuweza kutengeneza karamu, ambapo karamu hiyo waliweza kumwalika kijana anaitwa Yasri. Yasri alimkuta mwamba ambaye anaitwa Gerard katika jumba ambalo ni la bafu ambayo ni ya kasri moja kubwa sana. Akaweza kuongea naye na mwisho wa siku akamconvince waweze kwenda katika hekalu hilo ambalo ni la ufalme wa Sintra. Huko katika ufalme huo waliweza kufika na mwisho wa siku akakutana na mtu mmoja ambaye anaitwa Mosak. Mosak kumbe naye pia ni mmoja kati ya wale mawitch ambao waliweza kufundisha kutoka katika kile chuo ambacho binti yule ambaye tunamjua anaitwa Jennifer naye pia aliweza kutokea katika chuo hicho. Hapo hapo Malkia naye alikuwa ameweza kutoka katika battlefield, yani katika vita fulani, akaweza kuingia na kisha akamwona Gerard. Aliweza kufurahia sana na mwisho wa siku akaweza kumuuliza, je, story kuhusu swala zima la kijana wetu Yasiri kuweza kukuimba wewe kuwa ni moja kati ya mtu ambaye uliweza kufanikiwa katika kuwapiga Elvis wote na kuweza kuwaua na mwisho wa siku mkaweza kutoroka, je, ni kweli? Basi mwamba aliweza kukanusha na mwisho wa siku Yasri akaonekana kuwa ni mwongo. Basi Malkia alipendezwa sana na upole wa kijana huyu ambaye anaitwa Gerard na ukarimu wake, kisha akaweza kumkaribisha katika meza kuu. Mwamba alikuwepo hana mbili kwenye moja. Basi kijana wangu ambaye anaitwa Yasri alikuwa anajisikia vibaya sana, ila huku Malkia alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa anajaribu kumuomba Gerard kama changamoto yoyote itakayokuwa inahusu demon aweze kufika katika ufalme wake na kuweza kumsaidia, kwa sababu hana ulinzi mkubwa katika eneo hili. Yaani masorcery waliokuwepo katika eneo hili sio sorcery waliokuwa na uwezo. Basi falme mbalimbali zilikuwa zinaweza kujipresenti mbele ya malkia huyu. Wote kwa pamoja walikuwa wanajaribu kueleza shida zao na wengine walikuwa wanadhihakiwa. Mmoja kati ya prince aliweza kukasirishwa na jambo lile. Kisha hapo hapo kipindi ambacho alipokuwa anajaribu kuweza kupata burudani, kuliweza kutokea kitu ambacho si cha kawaida. Aliingia mtu mmoja aliyekuwa amevaa mavazi ambayo ni ya kiaskari, lakini uso wake hakuweza kabisa kuuonyesha. Aliwapushi walinzi pale katika mlango, yani aliweza kuwapiga na mwisho wa siku walinzi hao walistopishwa. Hapo hapo akapiga goti chini, kisha akaweza kumwambia malkia waziwazi bila hata kupoteza muda. Heshima aliyotoa ni kwa ajili ya kuweza katika siku hii ya leo aweze kumshika princess, yani mikono, na mwisho wa siku aweze kumuoa. Walipomvua helmet, mwamba alikuwepo kichwa chake kama vile nungunungu, pua yake kama ya mbwa, uso wake ulikuwepo si wa kawaida. Hapo hapo Gerard alikuja kugundua kwamba huyu mwamba ni binadamu aliyekuwa cursed, ni binadamu ambaye alikuwa ameweza kupewa laana na mawichi ambao walikuwa katika nyakati hizo za usiku, siku ya vita hivyo. Kuna siri nzito ambayo huwezi kuitambua mpaka pale changamoto iweze kukukuta. Gerard aliweza kusikiliza maneno ya kijana huyu. Kijana huyu alijaribu kusema kwamba kuna kipindi ambacho niliweza kumuokoa mfalme, na mfalme mwisho wa siku aliweza kuniahidi ahadi ambayo chochote kile ambacho nakitaka katika ufalme huu niweze kukitaja.
Mimi nikataja kwamba nitamuoa binti yake yoyote yule atakayekuja kuzaliwa. Hapo hapo malkia aliweza kutamka kwamba ninahitaji kijana huyu aweze kuuawa. Basi Gerard aliweza kushuhudia maaskari walivyokuwa wanataka kumuua kijana huyu. Hapo hapo aliingia katikati na kuweza kuzuia. Ghafla yule kiumbe kijana mdogo aliyekuwa pale chini aliweza kumshukuru Gerard. Captain naye aliweza kuingilia lile jambo. Mwisho wa siku vita ikawa mpya. Vita vilikuwa vikali. Watu walipigwa, maaskari walikuwa hawana mbili kwenye moja. Watu pande mbili ziliweza kujitokeza. Hapo hapo malkia pamoja na princess waliweza kushuka. Eba na princess kwa moyo wake mpole, binti mdogo, alijaribu tena kumsikiliza kijana huyu. Kijana huyu alisema kwamba kipindi ambacho nilikuwa namsaidia mfalme asiweze kuuawa na maadui, sikujua kwamba wewe ulikuwa mjamzito, lakini mimi hapa nilitamka, sikutaka mali za aina yote, ila nilihitaji kumuoa binti ambaye atazaliwa kutoka katika jumba la kifalme, kutoka katika viuno vya mfalme. Hasa katika siku ya leo, wewe mwenyewe unajaribu kuipindisha sheria ambayo ni sheria kuu iliyokuwa inaweza kusikilizwa kwa miaka mingi iliyoweza kupita. Ebana, malkia bado alikuwa kubali binti yake kuweza kuolewa na kiumbe hichi, kijana ambaye katika uso wake hali yake ilikuwa si ya kawaida. Kwa upole na hekima, mwamba anasema kwamba hii ilikuwa destiny yake. Binti bana, binti alikuwa anamtazama katika hali ambayo ya upole na upendo kinoma noma. Ila malkia huku hasira ndo inazidi kupanda, akataka kumchoma kisu katika koromeo lake. Hapo hapo ndipo ambako binti huyu mdogo ambaye ni princess akapiga kelele kwa mume wake, wewe! Hapo hapo ndipo ambako kizaazaa kiliweza kuibuka. Mwanga mkali pamoja na upepo wa kutisha uliweza basi kutoweka. Hapo hapo watu waliweza kujikuta kwamba wako juu hewani, yeye na mpenzi wake huyu huyu mdogo. Mtu aliweza kubaki hai pale katika eneo lile na huku akiwa na nguvu alikuwa ni Gerard pamoja na Mosak. Hao wana uwezo usiokuwa wa kawaida. Viumbe wote walivyoshuka chini, Mosak aliweza kujiuliza maswali mengi sana. Malkia naye aliweza kushuhudia jambo lile. Mwisho wa siku akamshika mtoto wake, binti yake. Hapo ndipo akaja kugundua kwamba binti yake ameweza kurithi nguvu kutoka kwa bibi yake. Nguvu hizo si nguvu za kawaida, nguvu za kutisha. Akaweza kuthibitisha ndoa ile na kusema kwamba kuanzia leo wewe pamoja na binti yangu nyote nyie ni mke na mume. Hapo hapo ndipo kijana wa watu aliyekuwa mlinzi aliweza kubadilika sura yake na kuwa sura ya kawaida. Wakati huo, baada ya muda kidogo, mwamba ambaye aitwa Gerard alikuwa ameshagundua kwamba hapa kuna laana ambayo imeshaweza kujitengeneza. Akagundua kwamba huyu Knight pamoja na binti huyu hatima yao bado ni ya misukosuko mingi sana. Hapo hapo binti wa watu akaanza kutapika tena kichefuchefu cha mimba. E bana da. Hey, hichi ni kizaazaa. Malkia macho yanamtoka. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni moja kati ya movie kali sana. E bana, dondosha comment yako hapo chini uniambie umeonaje kazi hii. Bye bye for now.